Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Samahani tulichelewa kutuma ujumbe wa mada ya leo. Naona imetuma baadaye sana. Samahani. Karibuni sana. Naomba tusimame tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. E Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa taasisi ya ndoa, tunakushukuru kwa taasisi ya familia. Bwana wetu Yesu Kristo, ulizaliwa katika familia, ukakuwa katika familia ya Nazareti, ukakuwa kimwili, kimaarifa. Leo hii tunapoijadili mada ya wanandoa kutembea bega kwa bega katika familia, tunaona maisha ni shule, lakini ndoa ni darasa. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu katika darasa hili aweze kuangazia wote wajue umuhimu wa kukaa pamoja, umuhimu wa familia, umuhimu wa wazazi, umuhimu wa watoto. Tunakuomba tuige familia ya Nazareti katika kufanya kazi, katika ukimya, katika kusali, katika kusaidiana. Yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni tuketi. Somo linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, mada ya leo ni bega kwa bega, bega kwa bega. Mme mzuri lazima awe kiziwi na mke mzuri lazima awe kipofu. Ni bega kwa bega. Nilikuwa naangalia, natazama kwenye kamusi ya Kiingereza Kiswahili ya Tuki, nikaangalia maneno side by side, tafsiri yake ni bega kwa bega. Side by side tafsiri yake ni bega kwa bega. Ndio nikasema bega kwa bega. Tumesikia katika somo letu wanaooana wanaacha na kuambatana, wanaacha na kuambatana, kuambatana kila mahali, lakini sio sehemu zote. Kuna familia ambapo wanaambatana kila mahali, Kuna mwanamke na mwanaume walikaa miaka 20. Sasa ilikuwa ni birthday ya mwanaume. Mwanamke akasema, nitakupeleka popote unapotaka, popote nitakupeleka popote. Sasa wewe pesa umepata wapi? Popote, hata Marekani, hata Ulaya. Sasa nikwambia popote. Popote unapotaka nitakupeleka, ambapo hujawahi kwenda. Sasa niambie hujawahi kwenda wapi? Miaka 20. Sema sijawahi kwenda jikoni. Sasa walikuwa hawajawahi kuambatana kwenda maeneo hayo, ni kuacha na kuambatana. Matthew Henry alikuwa ni mtaalamu wa Biblia na amehakiki sana sehemu nyingi za Biblia. Sehemu hii anasema Mungu alimtoa Eva kwenye ubavu wa Adamu wa kushoto karibu na moyo ili ampende, karibu na mkono ili amlinde, lakini ubavuni ili awe upandeni mwake, ili awe upandeni mwake. Na niliambiwa kwamba watu wakiwa na magari, kiti hiki waga ni cha mwanamke, cha mke. Hata akiwapatia wanawake wengine lifti wanakiacha, wanaenda nyuma. Ndivyo niliambiwa. Na niliambiwa kwamba ukimwona mwanamke yuko kwenye gari la mtu, la mwanaume, ametazama nje ya dirisha ama anasoma gazeti, huyo ni mke wake. Ukiona mwingine anafanya ishara hivi, anazungumza na kwa mbwembwe mbwembwe, huyo ni mtu amempatia lifti njiani. Sikujua maana yake ni ipi. Au kwa vile wamezungumza mambo mengi. Lakini sasa ningeomba kuelezea hiyo bega kwa bega. Mme mzuri lazima awe kiziwi na mke mzuri lazima awe kipofu. Mme mzuri lazima awe kiziwi. Kwa kawaida mwanaume anatumia macho na mwanamke anatumia masikio, wanashirikishana. Huyu ni mzuri kwa kuona, huyu ni mzuri kwa kusikia. Lakini kuna mambo mengine pawepo na uziwi na mambo mengine pawepo na upofu. Neno bega kwa bega linadokeza ushirikiano. Neno bega kwa bega linadokeza kubebeana mizigo. Bega ni kiungo ambacho kinaunganisha mkono na shingo, bega. Lakini Biblia inasema kamusi inasema bega kwa bega, haijasema jicho kwa jicho. Jicho kwa jicho ni kisasi, jino kwa jino ni kisasi, mchubuko kwa mchubuko ni kisasi, jeraha kwa jeraha ni kisasi. Ni kama ile methali ya Wahaya inayosema engaro ibiri kuna abishanya, yaani mikono miwili inaoshana, mikono miwili inaoshana. Mtakatifu Agustino alipokuwa anaelezea kifungu hiki cha Biblia alisema hivi, naomba nimnukuu: kama Mungu angetaka kumfanya mwanamke bwana wa mwanaume, angemuumba kutoka kichwani mwa mwanaume. Kama angetaka kumfanya mtumwa wa mwanaume, angemuumba kutoka kwenye miguu ya mwanaume. Lakini alimuumba kadiri ya Biblia kutoka upandeni mwake, kuonesha kuwa mwanamke alipaswa kuwa mwenzi wa mwanaume, kama Mungu alivyosema, si vizuri mwanaume kukaa peke yake. Na aliona wanyama aliowaumba hawafanani na Adamu, akasema ni muumbe wa kufanana naye. Aliona afanani na nguruwe, afanani na kuku, afanani na swara, akasema ni muumbe wa kufanana naye, wa kufanana naye. Kwa hiyo pointi yetu ya kwanza, sali pamoja, kaa pamoja. Sali pamoja, kaa pamoja. Ili kukaa pamoja lazima kusali pamoja. Na kwenye familia watu wengi wanasali pamoja. Kuna mtoto mdogo usiku alikuwa amemtembelea babu na nyanya yake, usiku akaanza kusali. Sala yake ilikuwa hivi: mpendwa Mungu, mbariki babu, mbariki bibi, mbariki mama, mbariki baba na wanafamilia wote, bariki kuku, na kushukuru kwa kuweza kukaa na babu na bibi, tupe usingizi mnono.
Ghafla alitazama juu kwa sauti kubwa, mpendwa Mungu, usisahau, naomba baiskeli wakati wa siku yangu ya kuzaliwa, birthday, naomba baiskeli. Mama akasema, vipi wewe, Mungu sio kiziwi, mbona unaongea kwa sauti ya juu? Akasema, hapana, babu asikii, ndiye atanipatia baiskeli. Alitaka babu ashiriki majibu ya sala. Kwa kawaida familia inashiriki majibu ya sala. Sali pamoja, kaa pamoja. Kuna msemo nimeona kwenye roli, huwezi kuingiza vocha bila kuikwangua. Zile za karatasi, huwezi kuingiza vocha bila kuikwangua. Lazima ukwangue, lazima ufanye kitu. Huwezi kumuomba mtu Mungu akupatie kitu bila kufanya kitu, lazima kufanya kitu. Wanafamilia lazima kutembea bega kwa bega. Papa Pio wa 12 alisema mtu bila sala ni kama mti bila mizizi, na familia bila sala ni kama mti bila mizizi. Kadiri ya Monsinyo Arthur Tony alishaaga dunia. Monsinyo Arthur Tony alikuwa mhubiri mzuri sana. Kuna watu waliniinspire katika maisha yangu nikiwa mwanafunzi wa upadri. Wa kwanza alikuwa ni Askofu Mkuu Fulton Sheen. Aliniinspire sana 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 sana. Lakini wa pili alikuwa ni Monsinyo Arthur Tony. Mwaka 76 alielezea katika utafiti uliofanyika Marekani, ndoa moja kati ya ndoa 4 iliishia kwa wanandoa kupeana taraka. Lakini kati ya ndoa 57 moja iliishia kwa wanandoa kupeana taraka kwa wanandoa waliohudhuria maadhimisho ya ibada kanisani. Ilikuwa ni ndoa moja kati ya 57 waliokwenda kanisani. Kwa hiyo kwenda kanisani kunasaidia wanandoa. Na katika utafiti wake alisema kati ya ndoa 500 ni ndoa moja ambapo wanandoa walishia kupeana taraka katika familia ambapo palikuwepo na kusoma Biblia pamoja na kusali pamoja. Kwa hiyo sio wengi wale ambao wanasoma Biblia pamoja na kwenda kanisani pamoja. Na ndio maana tunasikia katika jumuiya ya kwanza ya Wakristo tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Tupigilie mstari neno wakidumu, wakawa wakidumu katika fundisho. Familia inayosali pamoja si kwamba inadumu pamoja, lakini familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Naomba tuseme kwa sauti ya juu, familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Unaweza kukuta wengine katika familia, wengine wanalia jikoni, wengine wanakula wanatazama TV, wengine wanakula hata house boy au mouse girl analia kule nani jikoni, awali pamoja, wali pamoja. Lakini familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Hata Baba Mtakatifu Papa Francis ameambia wanafamilia, mnapoenda kula simu ziweke mbali, hata simu ziweke chumba cha kulala, ili shughuli ya kula iwe ni shughuli ya kula pamoja. Padri Patrick Peyton ndiye aliyeleta msemo kwamba familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Mimi naongezea, huu ni wa kwangu. Familia inayokula pamoja, familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Sasa mwingine anachukua chakula mbele ya TV, mwingine anachukua chakula jikoni, mwingine anachukua chakula kitandani. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Katika kula utaweza kuona jinsi watoto wako wanavyokula, unaweza labda kuwasaisha, kuwarekebisha. Sasa kama unalia kwenye TV na watoto wako mezani, ama mko mezani watoto wako kwenye TV, au mwingine baada ya kuwa anachukua simu anaanza kuangalia. Chakula ndicho kinawaunganisha watu, tunakula pamoja. Ndio maana tuna methali Bukoba inasema eishemo kifuko kimo, eishemo kifuko kimo. Yaani watoto wa baba mmoja wanakula sahani moja, na ndio maana pakiwepo na ugomvi wanamaliza na watu kula pamoja. Kwa hiyo Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Ndio maana katika kanisa tuna meza mbili. Tuna meza ya neno la Mungu, lakini tuna meza ya chakula. Tunakula pamoja, na tunapokula pamoja tunadumu pamoja. Kula pamoja ni jambo muhimu sana. Kula pamoja katika familia, kula pamoja, kula pamoja. Sio tu kula pamoja, hata kucheza, hata kucheza. Baba, usione aibu, usione aibu kucheza na watoto, usione aibu. Siku moja kuna mtu alimtembelea mfalme aliyekuwa anaitwa Henry. Alikuwa ni balozi, amemtembelea mfalme. Alikuta amekaweka katoto kwenye mabega. Mfalme anakazungusha, anacheza nako. Huyu alipofika akashangaa. Akasema, unashangaa nini? Umezaa watoto? Akasema ndio. Ah, basi utanielewa. Akawa anacheza nako, akawa anacheza nako. Kuna baba mmoja alikuwa ni mwanasheria, mtoto wake alikuwa anamwambia, baba, naomba tucheze kidogo. Akasema nenda cheza mitaani. Baba akafa ghafla. Baadaye katoto kaliishia kuwa katoto ka mitaani, hakuwa na muda wa kucheza. Siku moja mama amemkuta baba anacheza na watoto kwenye pasparama. Akasema, wewe mbona unaharibu pasparama zangu? Akasema, hapana, hapa si swala la kukuza pasparama, ni swala la kukuza watoto. Wanacheza kwenye pasparama. Kwa hiyo familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Naomba tuseme familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Mme na mke mcheze hata siku moja. Cheza pamoja, fukuzana. Cheza pamoja. Mseme tumezeeka, cheza pamoja. Kimbizana, fukuzana, taniana, cheza pamoja. Familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Familia inayosali pamoja inadumu pamoja. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Familia ni kanisa, domestic church. Rabai Abraham Heschel alisema, kila kiumbe kina nyumba. Ndege ana kiota, mbwa mwitu ana tundu, nyuki ana mzinga. Roho bila sala ni roho bila nyumba. Kupiga magoti kunaifanya familia isimame na Mungu. Simama kwa kupiga magoti. Ukipiga magoti familia itasimama. Ukipiga magoti mme atasimama. Ukipiga magoti mke atasimama. Ukipiga magoti watoto watasimama. Ukipiga magoti miradi itasimama. Ukipiga magoti ujenzi wa nyumba yako utasimama. Kuna Wakristo walimwomba baba askofu, anasema hiki ni kigango, tunahitaji padri. Sasa mnahitaji padri wa namna gani? Sema tunahitaji padri atakayeweza kugusa mbingu amepiga magoti, yaani padri anayesali. Kwa hiyo kukaa pamoja ili familia idumu pamoja, sali pamoja. Kukaa pamoja, dumu katika kusali. Kukaa pamoja, soma Biblia pamoja. Kukaa pamoja, nenda kanisani pamoja. Kukaa pamoja, nenda kwenye ibada pamoja. Kukaa pamoja, mshukuru Mwenyezi Mungu pamoja. Kukaa pamoja, msifu Mungu pamoja. Kukaa pamoja, toa ripoti kwa Mungu pamoja. Kukaa pamoja, mshirikishe Mungu pamoja. Kukaa pamoja, sali rozari pamoja. Kukaa pamoja, omba pamoja. Kukaa pamoja, fanya dua pamoja. Kukaa pamoja, fanya mazoezi pamoja. Kukaa pamoja, imba pamoja. Mtakatifu Agustino alisema, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Zaburi inatuambia utasema naimba. Unaimba bila shaka, unaimba naweza kukusikia, lakini hakikisha maisha yako yanaimba tuni ile ile ya mdomo wako. Maisha yako yanaimba tuni ile ile ya mdomo. Maisha yanaimba tuni ile ile ya mdomo. Kile unachokiimba jaribu kukiishi. Kile unachokiimba jaribu kukiishi. Imba kwa sauti zenu, imba kwa mioyo yenu, imba kwa midomo yenu, imba kwa maisha yenu. Kuwa maneno yanavyosema, ukiishi maisha mazuri, ninyi ni nyimbo za maisha mapya. Huyo ni Mtakatifu Agustino.
Kwa hiyo sali pamoja, kaa pamoja, sali pamoja, kaa pamoja. Kuna wakati nilikuwa natoa mafundisho kama haya, lakini nilikuwa nasali sala ndefu ndefu kidogo. Sasa familia moja walinikaribisha mlo wa mchana, nikasali kasala kafupi kakula chakula. Katoto kasema, Father Kamugisha, yaani ukiwa na njaa unasali sala fupi. Toto tuna matani, tuko innocent. Tunasema ukweli. Lakini ili sala yako isizuiwe, ishi vizuri na mwenzi wako wa ndoa. Hayo maneno tunayasoma katika waraka wa Mtume Petro kwake wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kanisa fulani, mchungaji mmoja alimwomba mzee wa kanisa akasema, ongoza sala. Mzee wa kanisa alikataa. Akasema, samahani mchungaji, wakati tunakuja kanisani tuli exchange maneno, tuligombana, sina muda ya kuomba, sina muda ya kusali, na Mungu hatasikiliza sala zangu. Kwa hiyo ili sala yako isizuiliwe, jaribu kuishi vizuri na mwenzi wako. Mkisali pamoja, mtakaa pamoja. Familia nyingi ambazo zimepata matatizo ni kwa sababu ya kutosali pamoja. Point ya pili, kupokeana. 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 Kuna baba mmoja alikuwa tajiri, lakini alikuwa na time kwake ilikuwa ni kitu muhimu. Time, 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 time. Unajua kuna watu ambao wana mind mambo ya muda. Kuna watu ambao wana mind mambo ya muda. Kusaidiana na mambo ya bega kwa bega si ya familia tu, hata hapa nakushukuru sana. Sasa mambo ya kumind time, kuna mwana falsafa Immanuel Kant akufunga ndoa, akuoa. Ile siku ya kufunga ndoa bibi harusi alichelewa dakika 3. Sema umechelewa, okay, imepita. Imepita. Immanuel Kant akufunga ndoa kwa sababu huyu alichelewa, mwana falsafa huyo. Sasa nina mfano ambao nataka. Kuna tajiri aliyemwambia mchungaji akasema, mimi na mind time, time, time. Nataka ibada hii iwe fupi sana, na ikiwa fupi sana hata ile kanuni ukaifupisha nitakupatia zawadi kubwa. Kwa hiyo ili apate ile zawadi akachakachua kanuni kidogo, akamtazama bibi harusi, akamtazama bwana harusi, akamwambia bwana harusi, mpokee. Akamtazama bibi harusi na bwana harusi, akamwambia bibi harusi, mpokee. Alafu akasema neno la tatu, pokeana. Sema tumemaliza. Sema hapo utanipa zawadi yangu bila shaka. Lakini naomba niwakumbushe ile neno ambalo bwana na bibi harusi wao wanaambiwa. Padri anamwambia bwana harusi, unampokea huyu awe mke wako, unampokea. Ndilo neno linaloanza, unampokea. Na bibi harusi anaambiwa unampokea. Kwa hiyo suala la kupokeana ni jambo muhimu, na ndivyo maana Adam alivyotoka usingizi akakuta Mungu amemaliza operation, akampokea Eva kwa nyimbo, kwa mashairi, akatunga ushairi, akatunga wimbo, huyu ni nyama ya nyama zangu, huyu ni mfupa wa mifupa yangu. Ni wimbo ulikuwa na kiitikio, nyama ya nyama zangu, mfupa wa mifupa yangu. Akampokea kwa shangwe, akampokea kwa bashasha, akampokea kwa mashairi, akampokea. Kwa hiyo kupokea katika ndoa ni sala la kutembea bega kwa bega, unampokea. Ninaomba katika hili mwanaume usikaimishe, usikaimishe mapokezi. Naomba turudie, usikaimishe mapokezi, usikaimishe mapokezi. Yaani kukaimisha ni kama una delegate, ni kama mtu anaenda kwa niaba yako.
Labda huyu amekuja ametoka safari, ni mwanamke, mwanaume mpokee. Ama ni mwanaume amekuja ndani, mpokee, usikaimishe. Usitume mtu mwingine ampokee, usitume house girl ampokee, itakula kwako. Usitume house girl ampokee, usikaimishe mapokezi. Wengine wanapenda kukaa na ndugu zao, ni vizuri sana, lazima kusaidiana katika maisha. Umeolewa, unamleta dada yako, mdogo wako msichana, mkae pamoja. Na kuomba tafadhali, hata mdogo wako kama unampenda vipi, usikaimishe. Ni mdogo wako, ni dada yako, mlitoka tumbo moja, naomba usikaimishe. Ndio maana sala ya Baba yetu inasema usitutie majaribuni. Usifanye nini? Usikaimishe. Huku Bukoba waliweka tamaduni, waliweka utaratibu na wanaita tabu. Tabu ambayo ipo kwamba kati ya mkamwana na baba mkwe uwaga kuna umbali, aristocratic distance, yani unaweka umbali, unaweka umbali mkubwa, na ndio maana amwezi mkara meza moja, baba mkwe na mkamwana awali meza moja. Kwa nini waliweka hizo kanuni? Ni maisha, maisha ni shule. Kwa hiyo kanuni zingine labda hawakuziweka, ngoja tuzipigie debe. Usikaimishe mapokezi, usikaimishe mapokezi. Fanya wewe mwenyewe. Ni mtoto wa shangazi, msichana unaishi naye, usikaimishe. Ni mtoto wa mjomba wako, msichana umeamua mkaishi naye, usikaimishe. Biblia inasema usitutie majaribuni. Tuko wote, usikaimishe mapokezi. Kwa hiyo ni kupokezana, ni kupokeana, ni kupokeana. Tunasoma katika Biblia hapo Bwana Mungu alimtia mtu usingizi mzito, naye akalala. Alafu akatoa ubavu wake mmoja akatia nyama mahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu alioutwaa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa mtu. Hapo mtu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Yaani Adamu alitoa na jino la huko pembeni alipomuona, ni nyama ya nyama zangu, anafurahi sana. Alimpokea kwa kuimba. Aligundua kuwa yuko tofauti kabisa na viumbe vyote. Mungu ameumba mtu wa kufanana naye. Mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu ni msemo wa Wayahudi ambao unamaanisha kwamba wao ni asili moja na ardhi moja. Kwa hiyo mpokee alivyo, kupokeana. Mabadiliko yanachukua muda, mpokee jinsi alivyo. Jambo la tatu ni kuwasiliana. Mojawapo ya sifa za wanandoa ni kuwasiliana. Tunasoma Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yeye ametuarifu, anatuita rafiki Yesu. Katika urafiki kuna kuwasiliana, anatutaarifu yote. Na mwanandoa muarifu na mtaarifu mwenzako. Adam, Mungu alipomuumba alimwambia, hii miti yote unaweza ukala matunda, lakini mti huu wa katikati matunda yake usiyale. Mti huu wa katikati matunda yake usiyale. Sasa wengine wanaotafsiri Biblia wakisikia mti wa katikati wanaweka vitu vyao vingi, eti kwa nini mti wa katikati?
Sicho unachokifikiria. Hawezi ikawa kile kitu ambacho wanakifikiria watu wengi, kwa sababu aliwaambia mahali pengine, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sasa wangezaa kama amiba, wangezaa by division. Sasa alipoambia huu mti wa katikati msile, alimwambia Adam, lakini Adam akufanya communication, akumwelezea hayo yote Eva. John Maxwell ni mchungaji sana mzuri sana katika leadership. Ametunga Biblia inaitwa Maxwell Bible, lakini Biblia ni ile ile, alichokiongeza ameweka notes, mitasari ya uongozi, na anaanza na Adam na Eva, kwamba Adam alishindwa katika masuala ya uongozi kwa sababu akumshirikisha, akumtaarifu Eva kila kitu kinaganaga, akumwelezea details zote kwamba kuna mti ambao Mungu alituambia msile, akumwelezea hayo, akumwelezea. Kwa hiyo Adam alifeili kama kiongozi, kama baba wa nyumba, akumshirikisha, akutoa mawasiliano mazuri, akumwelezea kila kitu. Mawasiliano ni uti wa mgongo wa familia. Kuna mwanaume ambaye alimwambia mke wake akasema, uko negative. Sasa niko negative. Kione kabisa wewe ndio negative, msumbufu, una majivuno, unaishi maisha ya low, chini kabisa, ujali mtu yeyote, unajipenda, unapenda tumbo lako na unapenda marafiki zako, utimizi hadi yoyote, naishi na mnyimi, mchoyo asiyekuwa na hisia, ufai lolote, wewe ni sura mbaya, sikupendi, sikupendi hata kidogo. Mwanaume akashangaa, akasema, nimeleta ripoti ya kipimo cha malaria, wamesema uko negative. Sasa hayo wakati mwingine ndio yanayotokea kwenye familia. Mtu hajamaliza maelezo, hujamuelewa, unamkatisha, unaanza kumwambia wewe ulivyoelewa, ulivyotafsiri. Kumbe huyu hajasema wewe uko negative, amesema bwana, kipimo cha malaria hauna malaria, ni negative. Sasa yeye akafikiri yeye matusi. Kuna wakati mwingine mtu anapenda kusikiliza, kusikia anachopenda kusikia, yeye tayari ana mambo yake. Kwa hiyo hiyo ni changamoto katika mawasiliano. Ninawaomba mzingatie yafuatayo katika mawasiliano. Kwanza, katika mawasiliano, achana na jibu la neno moja. Achana na jibu la neno moja katika mawasiliano. Achana na jibu la neno moja. Kwepa neno moja kwa gharama yoyote. Mwenzi wa ndoa anakwambia, I love you dear. Asante. Sasa kwepa kwa gharama majibu ya neno moja. Mwenzi wa ndoa anakuuliza unajisikiaje? Vizuri. Mwanamke anamuuliza mwanaume, umebeba nini kwenye nani chakula? Hawezi kusema nimeleta limau, nimeleta samaki, nimeleta nini. Mwanaume anauliza mwanamke, unapika nini? Chakula. Mbona umechelewa kazini? Kazi. Anakuuliza leo unavaa shati gani? Sijui. Mwanaume anauliza unanawa unaenda wapi? Usinisumbue. Kwepa kwa gharama zozote jibu moja. Kwepa kwa gharama zozote jibu moja la neno moja. Elezea mambo.
Katika mawasiliano usimfanye mtu ajisikie ni wahovyo, bali mfanye ajisikie ni wa maana na mkubwa. Usijifanye mtu ajisikie ni wahovyo. Kuna mtu mkubwa anayemfanya mtu ajisikie mdogo, lakini kuna mtu mkubwa anayemfanya kila mtu ajisikie mkubwa, alisema Gilbert Chesterton. Usiwafanye watu wajisikie wadogo, wanafamilia wajisikie wadogo, mfanye mwenzi wa ndoa ajisikie mkubwa. Hata ukiwa mbele ya watu msifie. Hata ukipata nafasi ya kuzungumza, mko kwenye jumuiya ndogo ndogo, msifie mme wako, msifie mke wako ili ajisikie vizuri, msifie. Kama wanazungumzia labda mambo ya typewriter, sema mke wako anafahamu vizuri sana hicho kitu, ni mtaalamu. Wakigusia kitu fulani, waambie mme wako ni mtaalamu sana, na yeye asikie. Msifie mbele ya watu, msifie mbele ya watu. Ndiye alivyokuwa anafanya marehemu Sebastiani Kinyondo. Kila mara kabla ya kuzungumza alikuwa anaongea habari za mke wake Koburungo, anamsifia mbele ya wapiga kura. Sisi tulikuwa hatumjui Mama Koburungo. Nilivyoenda Dar es Salaam nilijitahidi nimtafute nimuone, tukaonana tukapiga picha ninayo kwa sababu alikuwa anamsifia sana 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 sana. Niona nikasema nikipata bahati nimuone. Lakini hiyo ndivyo mnavyobidi mtende hivyo, msifie aonekane ni mkubwa, usimdhalilishe mbele ya watoto. Sasa mwanamume anaweza kaongea akawa anaongea na watu wengine, ukasikia mwanamke anaongea na watoto, sikia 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 sikia, baba yenu hana point, anaongea pointless tu. Msifie mbele ya watoto, msifie mbele ya watu wengine, ili na yeye ajisikie vizuri. Hayo ni mawasiliano. Jambo lingine ni kukamilishana. Wanandoa wenye furaha ni wale wanaokamilishana. Ndoa inajengwa juu ya kukamilishana kwa jinsi, na hivyo taasisi ya ndoa inategemeza familia imara na jumuiya imara kwa kukamilishana. Kwa kukamilishana. Naomba mfanye hivi mikono yenu, naomba tufanye hivi mikono. Si mnaona matundu matundu kati ya kidole na kidole, sivyo? Chukua mkono mwingine, jaribu kuweka kwenye hayo sehemu zilizo wazi. Aha, unaona? Unaona kuna kukamilishana, kuna kuziba matundu, kuna kuziba uwazi. Hivyo hivyo, asante sana Father Hubert. Kwa hiyo kuna kuziba uwazi, kuna kuziba utundu. Ndivyo wanandoa wanavyokamilishana. Unaweza ukakuta huyu ni msemaji, huyu ni mkimya, na ndivyo wanavyokamilishana. Huyu anapenda kupokea wageni, huyu anajivuta kidogo. Yaani unakuta mwingine labda ni dhaifu, mwingine ana nguvu. Ndivyo wanavyokamilishana, na hiyo inasaidia sana. Unaweza ukakuta first born amemuoa last born. Mwe mnaangalia na spacing, wewe uliyemuoa ama uliyeolewa ni wa namna gani. Unaweza ukamlalamikia, lakini mambo mengine ni kwa sababu ya alivyo katika familia. Mtoto wa kwanza ana tabia zake na mtoto wa mwisho ana tabia zake. Kwa hiyo ukioa wewe ni wa kwanza, umeoa wa mwisho, mtakamilishana kwa sababu wa mwisho ana tabia zake, wa mwisho amelelewa ni wa mwisho, wazazi walimpenda sana na yeye ana tabia zake, na mtoto wa kwanza ana tabia zake, amefungua lango na hawa ni wadogo zake, anawaona kama wadogo zake, na akiwa ni mwanamke atawaona kama watoto wa kiume ni wadogo zake, anawaelekeza. Lakini huweza ikaendelea, ameolewa, lakini mwanamume anamuona ni mdogo wake. Ni sababu za kifamilia, ni historia. Lazima muangalie historia, usilalamike sana. Lazima uangalie historia. Huenda yeye watoto wake alikuwa anawapatia amri. Sasa wewe anakuona inakuja tu, inapitia, inapitia. Lazima na yenyewe uiangalie katika maisha. Spacing, it matters. Mtoto wa mwisho anavyoishi, it matters a lot. Kwa hiyo kuna kukamilishana. Kuna mwanaume alimuuliza mke wake, alikuwa ni mzuri sana. Sema, kwa nini Mungu alikufanya mzuri sana?
Alafu ni kama uelewielewi. Mwanamke alisema alinifanya mzuri sana ili nivutie, ndio maana umenioa. Alafu alinifanya kama sielewielewi hivi ili nikukubali, vinginevyo singekukubali. Huko ndiko kukamilishana. Ni kukamilishana. Na Mtume Paulo anatupatia maneno mazuri katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa 4. Anasema, kwa maana yule mme asiyeamini utakaswa katika mkewe anayeamini, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Unaona kukamilishana. Anasema kama mwanaume haamini lakini mwanamke ni mcha Mungu, mwanaume atamwambukiza kidogo ule utakatifu, na isivyo, kama si hivyo watoto hawatakuwa safi. Kwa hiyo ni kukamilishana. Mwanamke anayesali mcha Mungu amkamilishe mmewe ambaye asali na sio mcha Mungu, na mwanaume ambaye ni mcha Mungu na anasali amkamilishe. Lakini kuna wanawake na wanandoa ambao wana bahati sana, ambao nawaona humu, unakuta mwanamke ni mcha Mungu na mwanaume ni mcha. Naomba mjipigie makofi, naomba mjipigie makofi. Yani wamekamilika, wote ni wacha Mungu, wote ni wacha Mungu. Huyu si kwamba anamkamilisha huyu anamkamilisha huyu, wote ni wacha Mungu. Lakini kukamilishana ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu kukamilishana. Mume mzuri lazima awe kiziwi na mke mzuri lazima awe kipofu. Jifanye kama hujaona, na mwanaume jifanye kama hujasikia. Anakuja kaja mwanamke sasa, hey, Baba John. Sio kama una muda. Sio kama una muda. Nimemuona live. Live. Uwe kiziwi kidogo nafanya utafiti. Uwe kiziwi kidogo nafanya utafiti. Mwanaume anaweza akawa anasahau, labda umri umeenda anasahau, labda anauliza mwanamke, hivi yule mtoto wa tano anaitwa nani? Ameanza kusahau. Ameanza kusahau. Kwa hiyo mnasaidiana. Mnasaidiana. Biblia, nishangaa juzi nilikuwa nasoma kwenye Biblia kwamba nywele ndefu kwa mwanaume sio nzuri sana. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 14. Ndio nimeenda saruni nikapunguza kidogo. Lakini hii ni Biblia, sio maneno ya Kamugisha, ni mama nichombeze tu. Lakini nasema waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 15, mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari. Mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari. Hayo sio yangu, ni ya Biblia. Akiwa na nywele, huyu fupi, huyu ndefu. Huyu fupi, huyu ndefu. Anyway, ni katika Biblia. Sitaki kwenda huko, sio nani yangu. Lakini wanaume na wanawake wameumbwa kukamilishana. Mwanaume anapokuwa dhaifu, mke wake anakuwa na nguvu. Mwanamke anapoteleza, yupo kumuinua. Maisha yanakuwa rahisi pale ambapo mioyo na akili viko tayari kufanya kazi pamoja kukabili changamoto za siku. Za siku. Kuna kukamilishana. Kuna mwanamume alikuwa mbaya sana wa sura, mbaya sana, na mwanamke mzuri sana. Siku moja mwanamke akasema, unatazama uzuri wangu unamshukuru Mungu, na mimi natazama ubaya wako na kuvumilia. Lakini hata ikiwa hivyo ni kukamilishana, ni kusaidiana. Nyingine ni kusamehana, kutembea bega kwa bega katika kusamehana. Ndoa yenye furaha ni muungano wa watu wawili wanaosameana. Naomba muandike hizi nukuu, mtazisoma nyumbani, Mathayo sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 15 na Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 35 na waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13. Wakolosai 3:13, Luka 17:3, Luka 23:34, Waefeso 4:32, Yakobo 2:13. Kutembea bega kwa bega katika kusameheana. Bila shaka Adam na Eva walilaumiana. Eva alimwambia, labda ukinielezea haya yote, na Adamu akaniambia ni wewe umenipatia tunda, na Eva akamwambia kwani nimekuweka mdomoni? Wote wakalaumiana. Cha msingi ni kusameheana. Mtoto mmoja alimwambia, baba mmoja alimwambia mtoto wake, sema tunapogombana na mama yako ninakuwa na neno la mwisho. Mtoto akasema ni lipi? Akasema nasema nisamee, nisamee. Naomba turudie hilo neno nisamee. Turudie tena nisamee. Katika maisha watu wanaokaa pamoja lazima wagongane kidogo. Ndio maana wakati wa kufunga ndoa wanakata keki. Keki ina mambo matamu na keki ina mambo machungu. Na maisha ya ndoa yana mambo matamu na maisha ya ndoa yana mambo machungu. Maisha ya ndoa yana malaika wake, lakini na kuna shetani wake. Lazima kusameheana. Ndoa ni muungano wa watu wawili wanaosameheana. Ndio maana sala Baba yetu nasema utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na wale waliotukosea. Wanaoishi katika ndoa lazima msameane. Mwanamke na mwanaume baada ya kukaa pamoja walisema tuandike makosa yetu. Wewe andika ya kwangu na mimi niandike ya kwako. Mwanamke akaandika page moja, ukurasa mmoja. Mwanamume akaandika 4 pages, kurasa 4. Na mwanamke alikuwa anachungulia, sema mbona mambo mengi tu, mbona longolongo ya nini hivi vitu vyote nimefanya nini, mbona umalizi? Jamaa anaandika pages 4. Akasema samani, na mimi naomba nije niongezee, naomba nipatie ya kwako, nione mtindo unaotumia, nione approach uliyotumia, na mimi nije niongezee. Mwanamke aliposoma maneno ya mwanaume alilia machozi. Mwanaume alikuwa kuandika kosa lolote, alikuwa ameandika maneno mawili tu, anayarudia hayo hayo, anayarudia hayo hayo, nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana. Anamaliza hiyo page, anaangalia page ya pili, nakupenda, nakupenda. Makofi kwa Mungu. Unajua, ndio maana tunaposoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 13 anazungumzia juu ya upendo. Upendo hauhesabu makosa. Ukimpenda kuna vitu vingine utaviona, kuna vitu vingine utaviacha, ingawa viko kwenye kumbukumbu, lakini utaviacha. Yale mazuri uyaandike kwenye mwamba ya dumu, na mabaya uyaandike kwenye mchanga yapeperushwe. Kusameheana, hakuna malaika kusameheana. Na ndio maana tunasema Mungu kama angehesabu madhambi yetu, nani angesimama? Naomba tuimbe tena. Kama angehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele? Nabii Isaya alisema mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Nabii Isaya, lakini ni mtu wa Mungu. Mungu akamtakasa kwa kaa, ana midomo michafu. Mungu angehesabu ile tusingempata Nabii Isaya. Alikuwa na midomo michafu. Baba wa imani Abrahamu alikuwa na woga.
Alimuoa mwanamke mzuri mno, akafikiri alipoenda nchi za mbali watamnyang'anya, akasema samahani, ni my sister, my biological sister, dada yangu wa kibiolojia, sio mke wangu. Huyo ni Abrahamu, anaogopa kwa sababu mke wake alikuwa mzuri mno, lakini tunamuita baba wa imani. Yakobo na Yohane walimwambia Yesu, tushushe moto utoke mbinguni ukateketeze watu ambao hawakuogopi. Lakini ni mtakatifu Yakobo, ni mtakatifu Yohane. Mungu akuhesabu haya, amemezea tu, amemezea. Petro mwenyewe papa wa kwanza, amelala usingizi. Yesu yuko Getsemani amelala. Yesu yuko mlima ugeuka sura amelala. Wanaongeza mikate, macho ametoa tu yote. Lakini Mungu akutazama hayo. Mungu akutazama hayo. Naomba tusamee. Mungu wetu angehesabu maovu, nani angesimama? Sasa kila mwanamke angehesabu maovu ya mwanaume, nani angesimama? Na kila mwanaume angehesabu maovu ya mwanamke, nani angesimama? Watoto wangehesabu maovu ya wazazi, nani angesimama? Wazazi wangehesabu maovu ya watoto, ile division zero, zile sufuri aliyopata, nani angesimama? Yani nani angesimama? Nani angesimama? Kama tungehesabu maovu, nani angesimama? Mungu wetu ni Mungu, wakati mwingine anafumba macho. Ndio maana yule mwana mpotevu aliporudi, kuna mchoraji amemchora, amerudi. Baba amemkumbatia, jicho moja amelifumba na jicho jingine amelifungua. Amefumba jicho kuonyesha masikitiko, umerudi namna hii na masurupwete na nguo zimechanika. Mtoto aliyekuwa wahadhi, jicho moja amelifunga, lakini jicho lingine amelifungua. Na furahi kwamba umerudi. Na akaimba wimbo wenye kitikio, alikuwa amekufa amefufuka, alikuwa amepotea amepatikana. Alipoanza kusema baba, nimekukosea, wacha we, akambusu. Baba unifanye mmoja, wacha wacha, akambusu. Biblia inasema alimbusu sana, akuhesabu yale maovu, akuhesabu yale kaka yake aliyokuwa anaongea, yeye akambusu sana. Tukiwa na roho hiyo ya kuhesabu mazuri, ya kuhesabu mema, figisu figisu katika familia zitapungua. Bwana angehesabu maovu, nani angesimama? La mwisho, la mwisho, la mwisho, wanafamilia kutembea bega kwa bega ni kugawana, ni kugawana, ni kugawana, ni kugawana. Tulivyosikia katika mitume walishiriki katika kumega mkate wakagawana. Hayo maisha ya kugawana yaendelee. Tunajifunza hata katika Ekaristi kugawana. Hostia takatifu zikibaki chache, padri anamega, tunagawana. Maisha ya kugawana. Tuna methali ya Waya inasema, obushati bulamula oteka meza. Obushati bulamula, yaani bure haileti chochote, weka mezani. Naomba tuseme kwa sauti, weka mezani, weka mezani, weka mezani. Kuna familia ambazo zimebarikiwa, mwanaume akiwa anafanya kazi na mwanamke anafanya kazi, mwanaume ana mshahara, mwanamke ana mshahara, wanatembea bega kwa bega, wanaweka mezani. Yaani mshahara wanaweka mezani, wanapanga matumizi, wanaweka mezani, wanatembea bega kwa bega. Lakini familia nyingine unaweza ukakuta, mtanisame nyie mko vizuri, unaweza ukakuta wakina mama wengine ile hela haionekani mezani, na hii inaanzia mbali, inaanzia hata vyuo vikuu. Unaweza ukakuta chuo kikuu Wanapopata pesa ya kujikimu inaitwa bumu. Bumu limeingia, bumu limeingia, ni pesa ya kujikimu, bumu limeingia. So unakuta msichana labda anachumbiwa, labda na yeye amepata bumu, na mchumba wake wa kiume amepata bumu wote wana bumu. Yani katika bumu ndo wanatoa hela ya kula, lakini unakuta msichana anahakikisha ile ya mvulana imeliwa yote hakuna kuweka mezani. Yani anahakikisha ile bumu ya mwanaume ya mvulana imeliwa yote, na wote wamepata bumu ile ile, mkopo ni ule ule na watalipa vile vile, lakini huyu anahakikisha ya mwanaume imeliwa. Sasa akatabia kakakianzia vyuo vikuu, kanaweza kakaingia hata kwenye ndoa. Si tulizoea bumu, kula bumu kula bumu ya mvulana, kula bumu ya mwanamke. Sasa inaweza ikawa shida. Unajua hii mada hiyo ni pana sana, nitaifafanua, mtanisame wa kina mama, mtanisame. Ni mada pana sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta ile ya mwanaume ndio inanua matumizi, ndio inafanya kila kitu, lakini ya huyu haionekani, haipangiwi kazi. Yeye anajipangia mwenyewe, aweki mezani. Naomba tuseme weka mezani, weka mezani. Ili kupunguza figisu figisu, weka mezani na yenyewe muipangie. Sasa nawaletea. Huenda katika utafiti niliofanya, huenda mwanamke anafika mahara, mwanzoni labda alikuwa anaweka mezani, lakini nafika mahala mambo yanamchanganya, mambo yanamchanganya. Kwa hiyo mambo yakimchanganya, labda akaanza kuona washindani, anaona hizi zinavyogawagawa, labda kuna mwingine, kuna walakini, sivyo? Kwa hiyo na yeye anaanza kujivuta. Kila kitu kina sababu. Inaweza ikatokea hiyo, inaweza ikatokea hiyo. Lazima kutafuta sababu ni ipi ili kurekebisha mambo. Amefika mahali anasema hapa nikiwa mjinga inakula kwangu, tunavyoenda inakula kwangu, na yeye anaanza kujikata, na hiyo inaweza ikatokea. Lakini nawaomba sana, weka mezani. Kuna wakati nilikuwa nawaambia wanandoa, nasema ikiwezekana muwe na joint bank account. Kuna mmoja alinicheka sema Father Kamugisha huyu eti joint. Kuna hili gari nalitumia la Noah, baba aliyeniuzia alinipatia akaunti nimwekee pesa. Akaunti inasoma jina lake na la mke wake. Nikamuuliza vipi? Akasema yeye ni mfanyakazi ana akaunti yake na mimi ni mfanyakazi na akaunti yangu, lakini kuna akaunti ya familia. Huko ndiko kutembea bega kwa bega. Huko ndiko kutembea bega kwa bega. Kuna masuala ambayo mnayafanya kifamilia, hayo mnaweza mkawa na common account ili mambo yaende kifamilia. Ndiko kutembea bega kwa bega. Lakini kuna mambo ambayo unahitaji space, uwe na space yako, hayo yapo, ili yeye akupe space. Unataka kumsurprise, sio lazima ajue kila kitu. Kuna mambo ambayo lazima umsurprise asijue kila kitu. Na wewe kama wewe unahitaji space, lakini kuna mambo ambayo lazima mfanye pamoja. Huko ndiko kutembea bega kwa bega. Sasa inakuja hata wakati wa kusali, mwingine anasema niombee, lakini yeye haji kanisani. Wewe umsaidia, naye haamini, amwamini, amsaidie yule ambaye aamini. Ni kutembea bega kwa bega. Naomba turudie kutembea bega kwa bega. Kutembea bega kwa bega. Jingine ni kujuhana. Tunamaliza.
Kujuana, kujuana, kujuana. Katika Biblia neno kujua linavyotumika lina maana nyingi. Adam akamjua Eva, wakazaa mtoto. Kuna mtu ametunga kitabu akasema, ndoa yangu ningejua, ndoa yangu ni ningejua. Wayo wana methali inasema ubutamanya butabazara agwayo, kujua. Kuna mzungu mmoja alikuwa anasema sehemu fulani za Afrika mwanaume amjui mwanamke, yani anakuja kumjua ile siku ya kufunga ndoa, yani anatafutiwa, hawajuani. Akasema sio Afrika tu, kwani Ulaya wanakuwa wanajuana kabisa. Kujuana. Unajua kila mtu ni fumbo, mwanaume ni fumbo na mwanamke ni fumbo. Sio mwanamke tu ni fumbo na mwanaume ni fumbo. Waga watu wengine wanasingizia wanawake. Kwa mmoja alikuwa anasema, akasema nimeona kitabu kimeandikwa How to Understand a Woman volume 1 kiko hapa, kina na volume 2. Kila How to Understand a Man kako kidogo. Sasa hiyo sio watu wanatiaga chumvi. Nilikuwa nasoma hata kuna hadithi moja wakati naandaa mahubiri hapa, nikasema nisiseme hii, ngoja niiseme. Kuna baba mmoja akuelewana na mke wake, akasema sasa Mungu, ninaomba unisaidie nitengeneze daraja, tutakapokuwa hatuelewani naenda kwenye kisiwa. Kisiwa kilikuwa mbali kama kilomita 15. Sema unisaidie nipate daraja. Mungu akasema, alikuwa na maombi, akasema nina maombi mawili, we Mungu utachagua, ama utengeneze daraja ama unisaidie kumwelewa mke wangu. Mungu akasema hilo la kumuelewa, ngoja turudi kwenye daraja. Ngoja turudi kwenye daraja. Lakini licha ya hiyo, mke ni fumbo na mwanaume ni fumbo. Jaribu kumwelewa, jaribu kumstudy, jaribu kujua mudu zake, ndipo mtatembea bega kwa bega. Kuna mwanamke mmoja ambaye alipokuwa anapewa matumizi anaweka kidogo, ana save kwenye benki, anasema huenda tukapata siku fulani yenye matatizo, kila sio siku zote zinakuwa ni nzuri. Ikatokea mume wake wakamfukuza kazi, mume akaja yuko too down, yuko stressed, yuko frustrated. Mwanamke akasema, Baba Alex, tulia, tulia, ngoja nikwambie, wewe unaweza ukaandika kitabu, unaweza ukaandika kitabu. Naomba utulie, andika kitabu. Sasa umepata muda, sema tutakula nini? Chakula kitatoka wapi? Sasa ngoja nikwambie, ulipokuwa unanipatia hela za matumizi, nilikuwa naweka kidogo ka faida kabaki na kaweka, nina hela ya kututosha miaka mitatu, kula na kunywa miaka mitatu, nilikuwa naweka pembeni za kusaidia. Huyu alikuwa anajiongeza, alikuwa anajiongeza. Katika maisha mjiongeze. Sio kila siku itakuwa Christmas, sio kila siku itakuwa Pasaka. Lazima kuweka akiba na kuwa pamoja katika kuweka akiba. Mwenzako mshirikishe mali zako. Anaweza akafa ghafla, samani hatuombi hilo. Anaweza akaparalyze, anaweza akapata stroke, hawezi kuzungumza, hawezi kusema, vitu vingine havijui. Msaidie vitu vingine, mshirikishane, ndo bega kwa bega. Yani ajue mali za familia, ajue kila kitu, unaowadai, uliowakopa, ndio kutembea bega kwa bega. Lakini macho mambo yakiwa yamefichwa, sisi Wahaya tuna methali ebyesherekwa bilibwembebwa, yani vitu vilivyofichwa vinaliwa na panya. Jaribu kumshirikisha mwenzako, ndio kutembea bega kwa bega. Hata kama ni biashara, ili aijue, ipo siku una nguvu, anaweza kaendesha biashara ya familia. Ndiyo kutembea bega kwa bega. Mambo ya kusali, tembea bega kwa bega. Wanakuja kwenye jumuiya kusali, mwanaume anajificha. Ni kutembea bega kwa bega. Katika masuala ya kusali ni kutembea bega kwa bega. Masuala ya kulea watoto ni kutembea bega kwa bega. Hii ya kusema kwamba ngoja baba yenu haje, yani kama kwamba ni chui, Ngoja haje. Mtakiona cha mtema kuni. Kana kwamba yeye ni polisi yupo tu. Sasa katoto kanakuwa kanajua baba huyu sio mzuri sana. Ni bega kwa bega. Alafu watoto washirikishe, waambie ukweli. Kama baba ametoa school fees, waambie ukweli. Na school fees kabla mjaipeleka benki, msilete statement tu kuonesha watoto. Onyesha hilo burunguti kwa watoto walione kwamba umelitoa, alafu liende benki kwenye akaunti ya shule, hivi wajue na baba ametoa mchango fulani. Unakuta familia nyingine mama anaweza akauliza, baba amekupatia shilingi ngapi za matumizi? 20,000. Mimi sio huyu mwanaume. 20,000. Sasa pesa anaziweka wapi zote? Zitakusaidia nini 20,000? Ngoja nikuongezee. Anafungua kwenye kanga, pokea hizi 2,000 zitakusaidia. Mtoto anakuwa anajua baba ni mbaya, baba anipendi, baba anitakii mema, baba anashare na watu wengine. Katoto kanakuwa kanajua hivyo. Ndio maana baadaye, baada ya maisha, miaka ikishaenda, M-Pesa wanapitishia kwa mama, wanapitishia kwa mama. Hii hela ya matumizi tutapitishia kwako. Samahani, nyie mnafanya vizuri, nyie wakina mama hapa, naomba mjipigie makofi. Nyie kwanza hamna shida, hamna shida za namna hiyo, hamna shida za namna hiyo. Lakini ninaomba kuishi bega kwa bega, msiwaweke wanaume katika kitimoto. Yaani mtoto anakuwa anamchukia baba, lakini baba na yeye alikuwa anateseka, anasaidia. Naomba washirikishe mchango wa baba, waambie watoto, hii baba amechangia hii, hii amechangia hii. Msionyeshe risiti tu, onyesha hata na kiburunguti. Yaani katoto kakiona karisiti tu akajui mahangaiko makubwa yaliyoko nyuma ya pazia, kwamba nyote mnashiriki katika kuzaa, nyote mnashiriki katika kulea, nyote kama mmeshiriki katika kulea, mshiriki katika matunda. Sana sana zinaongelewa wajibu za haki za mtoto, lakini kuna haki za mzazi. Ingawa kuna haki za mtoto na haki za wazazi zipigiwe debe. Wazazi wana haki ya kutunzwa, wazazi wana haki ya kuheshimiwa, wazazi wana haki ya kupendwa. Walilea, walizaa, ni haki za mtoto, lakini kuna haki za wazazi. Maisha ni bega kwa bega. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumepitisha muda kidogo kama dakika 7 hivi. Ninawashukuruni sana kwa kuja. Tunawaomba karibuni sana siku ya Alhamisi ijayo, lakini kabla hatujaondoka tunaomba muandike sala zenu, muandike sala ili tuweze kuomba. Ni saa ya kuchota baraka, na katika kuchota baraka lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie. Atafutaye achoki, akichoka keshapata. Na sisi tunatafuta. Waya wanasema atakomize tawa ikalanga. Naomba muandike sala zenu ili tuweze kuomba kwenye karatasi na mtaziweka kwenye kifaa hiki tuweze kusali na kuomba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu, unasimama juu ya masifu. Wewe ndiye muumba, wewe ndiye mweza yote. Tunakusifu, tunakutukuza, tunakuabudu. Tunajua kwamba unasimama juu ya masifu. Kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa mema yote unayotujalia na hasa unayowajalia waliohudhuria hiki kipindi cha saa ya kuchota baraka. Tunashukuru kwa uwepo wao, tunashukuru kwa yote unayowajalia katika maisha. Tunashukuru ambayo unawajalia kila siku ya Mungu. Tunashukuru kwa uhai, tunashukuru kwa zawadi ya watoto unaowajalia, tunashukuru kwa zawadi ya kazi inayowapatia riziki, tunashukuru kwa biashara unayoifanya, Ofisi wanapofanya kazi, walioajiriwa, tunakushukuru sana. Tunasema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Naomba turudie, asante Yesu, sifa kwa Yesu. Mwenyezi Mungu, kushukuru ni kuomba tena. Waja wako walipokuja hapa, wamekuja na nia ya kukusifu na kukushukuru, lakini wamekuja kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo alisema ombeni mtapewa. Wamekuja kuomba ili wapewe. Bwana wetu Yesu Kristo alisema tafuteni mtapata. Bado wanatafuta. Atafutaye atoke, akitoka kaishapata. Bwana wetu Yesu Kristo alituambia abishaye hodi atafunguliwa. Kuna milango imefungwa katika maisha yao. Wengine wako hapa wanaomba Mwenyezi Mungu wasaidie wapate kazi. Wengine wana mtaji lakini wanatafuta mahali pa kuwekeza. Wengine wamemaliza vyuo hawajapata kazi. Wengine ni wanafunzi wanategemea kufanya mitihani, wanaomba baraka yako ya kuelewa maswali, wanaomba baraka yako ya kukumbuka, wanaomba baraka yako ya kujibu vyema. Wengine wameolewa katika familia, walichokitegemea hawajakipata, hawajapata furaha, hawajapata amani, hawajapata upendo, wanaomba upendo. Wengine wana wenzi wao wa ndoa, wanaomba mambo hayaendi, hawajishughulishi, labda wamejishughulisha lakini hawajafanikiwa. Wana mipango haijatekelezwa, wana ndoto haijakuwa ukweli wa mambo. Wanaombea wenzi wao wa ndoa waweze kufanikiwa katika maisha. Wengine hapa wanaumwa, ni wagonjwa, wanaomba Mwenyezi Mungu kwa mikono ya madaktari uweze kuwasaidia, kwa mikono yako uweze kuwasaidia. Wengine wamekuja hapa wana shida mbalimbali, wanataka kupata majibu ya maswali yao. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie wapate majibu ya maswali yao. Wengine wamekata tamaa katika maisha, tunaombea fadhila ya uvumilivu. Wengine katika maisha ni kama wamekataliwa, kila wanachokijaribu wanashindwa, labda wapokeleki katika jamii, wanaomba kupokelewa, wanaomba ile roho ya kukataliwa iwatoke katika maisha. Tunakuja hapa kusali na kuomba watakatifu waweze kuwaombea afya njema ya mwili na roho. Maombi mengine yameandikwa katika karatasi hizi ambazo tunagusa mikono iliyobarikiwa. Tunaomba sala hizi zifike kwako kama moshi wa ubani. Tunaomba sala hizi zipae. Wewe Mwenyezi Mungu uliumba sikio, tunaomba usikilize sala. Mwenyezi Mungu uliumba macho, tunaomba usome sala za waja wako waliozileta hapa, tunaomba watimizie ili utukufu wako uonekane. Saa ya kuchota baraka, wachote baraka kweli. Saa ya kuchota neema, wachote neema kweli. Saa ya kuchota fanaka, wachote fanaka kweli. Tunaomba kwa watakatifu, Mtakatifu Rita wa Kashia atuombee. Tunaomba kwa Mtakatifu Yuda Tadei ambaye anasaidia mambo yaliyoshindikana atuombee. Tunaomba kwa Mtakatifu Antoni wa Padua ambaye anasaidia kupatikana ambayo yamepotea yapatikane. Na wengine ndoto zimepotea, kazi zimepotea, wachumba wamepotea. Kwa Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Antoni wa Padua uweze kusikilizwa. Bikira Maria alisema hawana divai, na sisi tunasema hawana divai. Divai ya upendo katika familia, hata divai ya pesa, divai ya amani. Tunaomba Mama Maria atuombee. Tunasali na kusema, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Naomba tumpigie Mungu makofi makubwa. Asanteni sana. Karibu siku ya Alhamisi ijayo.